Yanga kwenye michezo ya awali walikwenda Afrika Kusini wakacheza na dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. Wakapoteza 1-0. Usiku ulikuwa tena goli lilifungwa usiku, lakini wazungu wale wa Ujerumani waliomba picha sana na kina Maxi Nzengeli kwa namna ambavyo performance ilikuwa kubwa. Wakatoka pale wakashuka kwenye mashindano yale ya kualikwa, wakampiga TX Galaxy kama sijakosea, wakaenda kumpiga Nasreddine Nabi na timu yake, wakachukua ndoo wakarudi nyumbani. Kufika nyumbani hawakupoa, wakaenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi wakaruka na wale mabingwa wa kombe la CECAFA Red Arrows kutoka nchini Zambia. Kutoka hapo mashindano ya hatua za awali ya klabu bingwa barani Afrika haya hapa mbele yao, Vital'O ya Burundi wakaogelea goli mechi mbili, goli za kutosha, wakafuata CBE wakaogelea. Yanga ikawa imejitanabaisha kwamba ni timu ya kuogopwa sana, kwa sababu mpaka hapo ilikuwa imefungwa na Augsburg tu. Kumbuka kuna ngao ya jamii, akamkata mtani moja kwa uani, kisha mwisho wa siku akaenda kumparua Azam 4 za kutosha. Yanga akachukua ngao. Ikawa ni kama alarm kwamba Yanga msimu huu wako sawa sawa na wanataka kila kitu, maana yake walionyesha kila kitu ubabe. Dube alifunga magoli ya kutosha, Baleke alifunga goli na wachezaji wao nyota wa kigeni waliowasajiliwa wakaonyesha kitu. Nini kinaigharimu Yanga sasa hivi? Yote hao mazuri yalitokea hapo katikati. Nini kimeshusha hiyo morali ya sasa hivi unasema kwamba hawajajipata vizuri? Ukiangalia nini zaidi?
Yani ukiangalia mfumo ambao mwalimu alikuwa anawatumia na hamasa ilikuwa ya wachezaji na ambavyo mchezaji walikuwa wanaenda kubatu wachezaji wa Yanga, ulikuwa unaona kwamba kuna kitu ambacho wanajaribu kukitafuta na kuweza kupata matokeo. Na ndio maana unakuja kukuta katika mechi ambazo wamejaribu kucheza South Africa, Yanga wamepata matokeo mpaka wanarudi nyumbani, Yanga ni ya moto, umenielewa? Yanga kwenda kwenye ligi, Yanga inapoteza mwelekeo. Kwa hiyo kikubwa ndio maana nikakwambia kwamba muunganiko ina maana kwamba wa Yanga ni bado, kwa sababu unapokwenda kwenye hizo mechi ambazo umezicheza, umezisema hizo, tunasema ni approach game za mechi za kimataifa. Approach game ya mechi za kimataifa na ya ligi vitu viwili tofauti, umenielewa? Na ndio maana kwamba unakuja kukuta kwamba wale ambao Wajerumani wanaenda wanaipongeza Yanga, ina maana kwamba Yanga kwenye approach game za kimataifa inaonekana wako vizuri zaidi, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana wakaenda kuwapongeza, na ndio maana hizo mechi ambazo umejaribu kuzisema, mimi huko si doubt naiona huko Yanga iko more fire, lakini ikiingia kwenye ligi mimi Yanga ina maana nafanyaje? Najaribu kuitoa, kwa sababu unapoona kuangalia kwamba Yanga mechi ambayo wanaifunga Vital'O ya Burundi, Yanga wametendea haki, wanakuja kuwafunga hawa wa Ethiopia, Yanga wametendea haki, japo wanatengeneza clear chance nyingi, umenielewa, wanafunga moja, lakini michuano ya kimataifa ni lazima muheshimu mpinzani, umenielewa? Lakini ligi hakuna kumheshimu mpinzani. Ligi lazima wewe mkubwa uende ukamwataki mdogo, umenielewa, ili umfunge. Kwa hiyo sasa unapokuja kuiongelea ligi na unapokuja kuiongelea michuano ya kimataifa, kwenye michuano ya kimataifa Yanga huwezi kuitoa. Ni lazima Yanga iko level ya juu, kwa sababu ukija kuangalia timu ambayo imecheza na Yanga, Yanga lenki yake kubwa, kafu ile timu ni ndogo. Na ukija kuangalia hata mtani wake, lenki yake ni kubwa, ile timu ni ndogo, japo kuwa ina wachezaji ambao wa bei mbaya. Na Yanga uliona hata mechi ambayo iliyokuwa imepita, wamekutana Mamelodi wa bei mbaya, lakini wao wachezaji wao sio wa bei mbaya, wamekwenda kubatu. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Mpira unaangalia kwamba approach ambayo mwalimu anawapangia ya mechi ya kimataifa ni nini. Tumheshimu mpinzani, tumshambulie kwa aina hii, tumwataki hivi, tuback pass hivi, tujilinde hivi. Kwa hiyo mafanikio hayo unakuja kuwakuta hapo wanajipata kwamba Yanga Afrika kwenye michuano ya kimataifa wamejipata, lakini tukienda huko kwenye ligi huwezi kujipata, kwa sababu kwenye ligi ni lazima tukamwataki mdogo. Kama mdogo tunamwataki anasema juu ya udogo wangu kwamba we mkubwa lazima naomba uniheshimu. Pale tunasema hapa Yanga imeanza kudrop. Kwa maana ya nini? Kwamba tulikwenda kwenye ufunguzi wa ligi, nadhani tulitegemea mtani tutamtia tano. Mtani kagoma kutiwa tano. Mtani alikuja, aliamua kupaki basi, hakutaka kufunguka. Ndio maana sasa hivi tunafurahia kwamba mtani anavyosema kwamba mtani mpira unachezeka. Natumaini mechi ya tarehe 19 mtani tunaweza tukamfunga nyingi, kwa sababu kwamba mtani sasa hivi anafunguka, hapaki basi. Na Yanga ukifunguka lazima akufunge. Umeona wale wa Ethiopia walivyokwenda Zanzibar, walijaribu kuto kufunguka, wakaruhusu goli moja. Walipoamua kufunguka, ina maana ndani ya dakika 5 wanafungwa magoli mawili mpaka matatu, dakika 10 magoli matatu. Ina maana inamaanisha nini? Kwamba Yanga unapokwenda kupishana nao, Yanga ndio hatari. Unapokwenda kucheza pira gwaride, ina maana Yanga huwezi kuona hatari yake, kwa sababu siku yoyote timu yoyote iliyokuwa professional na iliyokuwa nzuri inapokwenda kubatu nayo against one, ina maana ni lazima hawezi kucheza mbele. Lakini unaposema tugawane space, utaiona ile timu jinsi ambavyo inaweza kutembea. Kwa hiyo mwalimu Gamondi lazima na yeye aende akabadilishe mfumo kwamba waangalie tunapokuja kucheza kwamba ina maana against one timu yako inacheza aina gani, kaifanyie uwanja wa mazoezi. Tunapokuja kusema kwamba tugawane space, timu yako inatembea, hapa umefanikiwa.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nikasema kwamba mwalimu anahitaji aangalie. Kama inomsumbua ni rotation ya kikosi kuanza, ina maana moja kwa moja ni lazima atamwangalia. Lakini katika rotation ya kikosi hiyo kuna wachezaji wawili ambao nawaona wameingia moja kwa moja. Clatous Chota Chama ameingia kwenye mfumo moja kwa moja. I doubt kwa mtu yoyote ile. Haya, tukimwona Duke Abuya ameingia moja kwa moja. Sijui umenielewa. Nikimwangalia performance ya Mudathir Yahya mwaka ule siioni. Nikiangalia performance ya Stephane Aziz Ki mwaka ule siioni. Nini kinamsumbua? Ni swala la mwalimu sasa kukaa nao na kuangalia na changamoto gani ili tuweze kufanikiwa au ili Yanga aweze kufanikiwa kusonga mbele.
Bwana, hii ni akili kubwa. Kipindi cha kwanza amenielezea Yanga kwa namna ambavyo anaiona bado hawajapata ubora. Hajasema haina ubora, ila ile ubora wake wa msimu uliopita bado wanautafuta, na naamini matumaini yake kwamba Yanga itakaa sawa sawa na kuupata ubora.